Mtazamaji wa BMTV, ni kukaribishe katika makala maalum, makala ambayo inazungumzia masuala ya kitalii. Na hii leo nipo katika kisiwa maarufu cha Saanane. Kisiwa hiki kinapatikana katika jiji la Mwanza na kuna vitu vingi sana ambavyo utavikuta, utaviona, lakini pia utajifunza kwa sababu tunao wataalamu ambao watatuelekeza. Kila kitu utakifahamu na kila kitu utakwenda kujua kwamba hiki kilitumikaje, lakini pia hiki ni kitu gani. Hapa kuna wanyama, kuna ndege, lakini pia kuna mimea, kuna kila aina ya viumbe ambao wanapatikana katika jiji hili la Mwanza. Katika eneo hili mtazamaji, niko naye mkuu wa kitengo cha utalii katika kisiwa hiki cha Saanane, ambaye tunataka tujue tu angalau kwa kifupi historia ya kisiwa hiki cha Saanane.
Naitwa Hilda Eugene Mikongoti, afisa uhifadhi daraja la pili. Ni mkuu wa kitengo cha utalii katika hifadhi ya taifa ya Saanane.
Tulitamani sana kufahamu angalau kwa uchache historia ya kisiwa hiki cha Saanane. Tunaona kuna vitu vingi sana, labda pengine historia yake ikoje?
Kwanza hiki kihistoria kwa ufupi ni kwamba hichi kisiwa kilikuwa kinamilikiwa na mtu binafsi ambaye alikuwa anaitwa Mzee Saanane Chawande, ambayo ndo kutokana na hilo huyo mtu tukaipa jina hiki hifadhi kuwa hifadhi. Lakini mwaka 1964 huyo Mzee Saanane Chawande alikuwa anaimiliki, alikuwa anafanya shughuli za kilimo na ufugaji. Baada ya mwaka 1964 serikali ikainunua ili eneo na kuifanya kuwa bustani ya wanyamapori ambayo kwa Kiingereza tunaita zoo ya kwanza Tanzania tuseme kwa ujumla. Baada ya hapo mwaka 91 ikapandishwa hadhi na kuwa pori la akiba la kwanza, ambapo wanyama walikuwa wanahifadhiwa hapa wanapelekwa Rubondo. Nadhani mshaisikia hifadhi ya Rubondo. Kwa hiyo wanyama wakawa kwa sababu ekolojia yake inalingana na ya Rubondo, kwa hiyo wanyama walikuwa wanaletwa hapa kwanza. Wakikaa wakiona kwamba wanazoea mazingira na wanaishi vizuri, wanaweza kukaa maeneo haya, wanahamishwa wanapelekwa hifadhi ya Rubondo. Mwaka 2013 wakaipandisha hadhi kutoka kuwa pori la akiba ikaja kuwa hifadhi ya taifa. Na kwa ufupi labda nikujulishe mtangazaji kwamba hifadhi hii ni hifadhi ndogo kuliko hifadhi zote zinazopatikana Tanzania.
Nikihitaji kufika kwenye eneo hili la kisiwa hiki, natumia njia ipi ili niweze kuingia hapa?
Unaweza ukaja kwa gari binafsi ufike mpaka katikati ya jiji la Mwanza. Najua watu wengi wanaijua roundabout ya samaki, pale samaki anapomwaga maji. Kutoka pale roundabout ya samaki mpaka hapa ni kama kilomita 2, ambayo kwa mtu akitembea ni kama dakika 10 tu amefika mpaka kwenye ofisi za hifadhi, atafanya malipo. Baada ya hapo atachukuliwa na boti ambayo itampeleka kisiwani. Boti itachukua kama dakika 5 tu kwenye maji. Kwa hiyo utakuwa umefika kisiwani na unaanza kuenjoy mazingira ya hifadhi.
Gharama unaweza kutusaidia tukatuambia kwamba gharama ni kiasi gani kwa ajili ya kujionea haya maajabu yaliyopo kwenye kisiwa hiki?
Sasa nikufurahishe mtangazaji na wale wasikilizaji wanaonisikiliza. Gharama ni nafuu sana hasa kwa Watanzania, na tumefanya hivi ili watu waweze kufika na kuona wanyama kwa urahisi. Kwa Mtanzania mtu mzima ambaye miaka 16 na kuendelea ni shilingi 5,900 tu kiingilio kuingia hifadhini. Lakini pia utatakiwa kulipia boti, ambayo boti tunalipa kwa trip. Trip ni shilingi 41,300. Ambapo nimeshaweka na VAT. Ambapo hiyo trip inabeba watu 15. Kwa hiyo ina maana kama Watanzania wako 15 wanataka kuja Saanane na ni watu wazima, kila mmoja atalipa shilingi 5,900. Lakini ile gharama ya boti kwa sababu ni kwa trip, kwa hiyo atachukua 41,300 itagawanywa kwa wale watu 15, ambayo nikigawa inakuja kama 8,600 kila mtu atatakiwa kutoa, alafu anaenda hifadhini. Lakini kwa mtoto mdogo miaka 5 mpaka miaka 15 ni shilingi 2,360 tu. Lakini pia gharama ya boti itabaki vile vile, na mtoto chini ya miaka 5 atalipia, yeye anaingia bure hifadhini. Lakini huruhusiwi kuleta mtoto ukamwacha hapa tukampeleka hifadhini, na maana lazima awe na mtu mzima wa kumwangalia.
Pengine sasa tunataka tufahamu kwamba kwenye hiki kisiwa kuna nini na nini tutavikuta. Kwa mfano mimi mkazi wa Nyang'hwale nikija hapa nitakutana na kitu gani hapo?
Saanane kwanza ni hifadhi, naweza kusema ni hifadhi ya kipekee kwa Tanzania. Ni hifadhi pekee ambayo iko ndani katikati ya jiji. Nadhani ushazunguka hifadhi nyingi ziko nje ya mji, lakini hii hapa ni hifadhi ambayo iko katikati ya jiji. Hicho ni kivutio pia. Kingine ni kwamba utalii unaofanyika hapa ni wa kutembea, haui ndani ya gari. Kwa hiyo unakuwa unatembea huku unaangalia wanyama ambao wako kwa karibu. Unaweza kupiga picha huku swala ametokea nyuma yako. Pia unaweza kuona simba kwa ukaribu zaidi. Kitu kingine ni kwamba mazingira.
Mazingira ni mazuri mno, unatembea huku ukiwa umezunguka na miamba, unapanda, unashuka. Baada ya hapo kuna jiwe ambalo ndio maarufu sana, kama ushasikia, linaitwa Jumping Stone. Ni kivutio kikubwa sana kwa sababu ukipiga picha juu ya ile unakuwa kama unaruka. Ukipiga picha unaonekana kama uko juu ya ziwa kwa sababu kwa nyuma kuna maji, alafu na kuna visiwa vingine viwili ambavyo sasa hivi navyo tumeviweka ndani ya hifadhi yetu, inaitwa Chankende kubwa na Chankende ndogo. Kwa hiyo unaonekana kama uko juu ya maji afu angani uko kama unapaa mawinguni. Kwa hiyo imekuwa ni kivutio kikubwa sana kwa watu wengi. Alafu hapa kuna aina ya ndege tofauti zaidi ya aina 70. Kwa hiyo mtu anaweza kuona kwa ukaribu, mtu ambaye anataka kujua ndege ni vizuri.
Baada ya kupata maelezo mtazamaji wa BMTV kuhusiana na historia fupi ya kisiwa hiki cha Saanane, tunaelekea moja kwa moja katika kisiwa hiki ili tuweze kujionea hivi vitu ambavyo vimezungumzwa na mhifadhi. Je, vinapatikana katika kisiwa hiki? Kiwa hapa kisiwani, mtazamaji wa BMTV, naona banda ambalo wamehifadhiwa ndege adimu duniani aina ya tausi. Basi tuweze kupata maelezo mafupi kutoka kwa dada Devota Deogratias ambaye ndo nimekabidhiwa kuweza kuongozana naye katika hifadhi hii na katika kisiwa hiki cha Saanane.
Ndege hawa tunaoita tausi, kama mnavyoona ni ndege wanaovutia sana, na pia yani kati ya hawa ndege dume ndo anayevutia zaidi kuzidi jike. Kama mnavyomuona yule ndege anayevutia zaidi ni dume na jike yuko pale. Na haswa kwenye ndege anayevutia zaidi ni dume kuzidi jike. Lakini pia ndege hawa huwa wanakula pumba na majani malaini matete, ndio chakula wanachokula. Lakini pia ndege hawa wakiwa kwenye mazingira yao ya asili huishi miaka 15, lakini wakiwa wanafugwa huishi mpaka miaka 20. Kuna sababu zinazosababisha yani utofauti wa miaka yao. Sababu ndege huyu akifugwa anakuwa na usalama na uhakika wa kupata chakula, lakini akiwa ni kwenye mazingira yake ya asilia kule nje anakuwa na maadui kama paka pori, pia yani kuna kupatwa na magonjwa au pia hata ukosekanaji wa chakula pia. Ndio maana wanaishi miaka michache kuzidi hawa hapa wanaofugwa. Lakini pia ndege hawa uzao wa kwanza huwa wanataga mayai 3 mpaka 5, lakini pia uzao wa pili huwa wanataga mayai 5 mpaka 9.
Na mtazamaji wa BMTV, tumekutana na baadhi ya watalii, naweza kusema hivyo kwa sababu wamefika kwenye eneo hili la hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saanane. Pia wanaweza wakawa na machache ya kutuambia kuhusiana na kile ambacho wamekiona na kile ambacho wamekishuhudia katika hifadhi hii. Mzee wangu hapo unaitwa nani?
Mimi naitwa Dr. Peter Njau na nimefuatana na mke wangu anaitwa Matilda Njau. Tunatokea Kilimanjaro na tumekuja tu Mwanza kwa ajili ya kufanya utalii wa ndani. Tumefika hapa kisiwa cha Saanane, kwa kweli tumefurahishwa. Kwanza namna wanavyotunza mazingira vizuri na aina ya wanyama ambao wapo wako katika hali nzuri, na tunashukuru Mungu kwa hivi vivutio ambavyo vipo. Ni vivutio vizuri kwa Watanzania na sisi tunawashawishi Watanzania waje. Gharama sio kubwa, mkiwa kundi ni ndogo kabisa. Karibuni muweze kujionea vivutio hasa kwenye hiki kisiwa ambacho ni hifadhi ya taifa.
Ni mzee wangu Dr. Njau amesema kwamba kiukweli ukifika hapa kwanza gharama ni rafiki, lakini pia bado mandhari yanavutia kweli kweli, kama alivyosema kwamba wanyama walioko hapa wametunzwa vizuri, lakini pia mandhari ni mazuri na gharama ni nzuri zaidi. Tupo naye mama pia na yeye ambaye ameambatana na mzee wamefika kwenye eneo hili pia, na yeye anaweza akatuambia kwamba ni kitu gani zaidi ambacho amekiona katika hifadhi hii. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Mama Matilda Peter Njau. Peter ndio huyu mume wangu. Lakini kuna vitu ambavyo unavyosikia Rock City. Yaani ukitaka kutembelea Saanane ndio unaiona Rock City. Yaani hata hapa nilipokaa tu, miguu unaweza ukaifanya masaji kwenye mawe na ukatembea ukasugua miguu yako kwenye mawe, na hiyo ni sehemu mojawapo ya afya. Lakini kuna mawe makubwa makubwa yanayoonyesha ukuu fulani wa mtengenezaji wa hii dunia.
Kwa hiyo kuna vivutio vingi mno. Ndege wanaimba sauti so natural, maji yanaimba sauti so natural, mimea iliyoko, na kipindi hiki mvua imenyesha kidogo, basi kuna tulia, hata kama una mambo yako mengine yanafutika kichwani.
Kwamba hata kama na mawazo yako yanafutika, pia upepo.
Upepo mzuri mwanana.
Upepo mwanana, mama anatuambia hivyo, amevutiwa na kisiwa cha Saanane. Kiukweli mtazamaji, ukifika eneo hili utaona mambo mengi, lakini pia utaona vitu vingi ambavyo vinapatikana. Hii ni Rock City, yani tunasema jiji la miamba Mwanza, ambapo kunapatikana kisiwa hiki cha Saanane, na vitu hivi vinapatikana ndani ya mkoa wa Mwanza, jiji la Mwanza. Pengine unazungumza neno gani kwa wale wanaokutazama sasa hivi, kwa jamii yote kwa ujumla, na kwa Watanzania wote na watu wote duniani?
Unajua, wakati mwingi sana huwa tunajifanya tuko busy sana, yani hatuna wakati, lakini wakati wa kufurahia uumbaji wa Mungu kila mwanadamu anauhitaji. Lakini vile vile niseme tu kwamba utalii wa ndani wetu sisi wenyewe, kwanza tujifunze Watanzania kupenda vitu vyetu wenyewe na kuvifurahia. Watu wengi sana wanatoka, lakini wanataka waende mahoteli makubwa makubwa, wanataka waende vitu ambavyo vimetengenezwa ambazo sio asilia. Lakini tukiangalia vitu vya asilia vina namna fulani, vina uburudisho wa peke yake.
Ni mama huyo ametuambia kwamba tuvipende pia vitu vya asilia kama vitu ambavyo vinapatikana ndani ya kisiwa cha Saanane. Kuna miti ya asilia kabisa, lakini pia kuna wanyama. Mimi naamini hakuna mwanadamu au hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akatengeneza mnyama isipokuwa ni uweza wa Mungu peke yake. Mzee wangu, nawaambia nini wale ambao wanakutazama kwa sasa hivi?
Mimi nawaambia hivi, njoo Saanane ili uone viburudisho vya kitaifa, na ili na watu wengine basi uweze kuambia kuwa ukifika Mwanza kabla hujafika Saanane basi hujaingia Rock City. Asanteni sana.
Tukushukuru sana.
Asante.
Tukushukuru sana mama.
Asante sana, nawakaribisha wengi kufika sehemu hii na kujionea maajabu ya Mungu.
Asante sana mtazamaji wa BMTV, ndio hivyo hao wametuambia kwamba wanawakaribisheni sana kuweza kufika eneo hili ili muweze kujionea maajabu ya Mungu. Tunaendelea kutembea maeneo mbalimbali ndani ya kisiwa cha Saanane. Endelea kubaki nasi. Mtazamaji wa BMTV, kama ulivyojionea, watu wengi wanakuja kupumzika, lakini pia watu wengi wanakuja kujionea viumbe vilivyopo katika kisiwa hiki cha Saanane. Nikwambie tu kwamba nawe pia unaweza ukafika hapo ukajifunza vitu vingi, lakini pia ukajionea ndege, wanyama na miti na viumbe vingine ambavyo vinapatikana ndani ya kisiwa hiki cha Saanane. Karibu sana uweze kujionea yote haya. Nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia utufuate kwenye mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwa jina la BMTV Tanzania, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Mimi ni Elisha Magege kutoka hapa Mwanza.